Sasa baba, ulivyomfukuza unasema ataenda kufikia wapi? Na unajua hana makazi yoyote zaidi ya hapa nyumbani.
Hiyo itakuwa shauri yake mwenyewe. Kama yeye ameamua kutokusikia wazee wake, hayo mimi yanishughulisha. Mtoto gani asiyosikia? Kila anachoambiwa na wazee wake, yeye hakuna anachothamini ila ni kubisha tu. Wewe unataka nifanye nini?
Ila baba, hapo utakuwa ujengi, ndio unazidi kubomoa. Eh? Kwa sababu leo hii umemfukuza kwa mtaani hatujui kafikia wapi. Si ndio tena kujiunga na makundi yasiyoeleweka.
Mimi tumefanya juhudi ya kila namna kama familia kumsomesha ili aelimike, awe msaada kwenye familia, kwenye jamii na kwenye taifa. Lakini yeye hataki. Anachothamini yeye ni kwenda kwenye kudensi, sijui kusheki, sijui kufanyaje, mambo ya kipumbavu ambayo hayana thamani wala faida. Hayana faida kwenye jamii, kwa taifa, wala kwenye mtu mmoja mmoja. Sasa leo nimsamehe na msamehe juu ya vipi?
Baba, ungemsamehe tu.
Sikubaliani na hiyo rai yako kabisa kwenye hili. Hayo ni maamuzi yangu kama mzazi. Iwe kupotea, iwe kuelimika, atajitambua yeye mwenyewe. Na kama yeye akili yake inafanya vizuri, ina maana huko alikokwenda atajifunza. Atarekebisha mwenendo wake wa maisha yake, atarudi na tutaendelea naye kuwa kwenye familia. Lakini kama hataki kufuata silabasi za humu ndani, mimi sitaki kusikia kitu kingine chochote kile.
Lakini baba,
Hakuna cha lakini. Nisha. Hayo ni maamuzi yangu na ndio nimeshaamua. Sitaki tena kusikia kitu kingine chochote kutoka kwa mtu yoyote yule. Mimi nishaamua hapa, sitaki kumuona, sitaki.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Aya.
Alafu kama nilivyokuambia, yani yule ndo kivuruge kwenye hii familia.
Mpemba.
Yule Mpemba. Na sio Mpemba. Yule ni Mmakonde kabisa, mtu ana mikupa yule.
Ah, ndugu zangu, asalamu alaykum jamani.
Alaikum salam. Nataka pesa leo.
Asalamu alaykum.
Sitaki mkono wako, ninachotaka hela yangu.
Ah, shehe wangu.
Mbona wewe magani?
Mimi mwema. Mwezi mtukufu jamani, ndugu zangu. Mbona mnakuwa hivyo jamani? Bwana.
Wewe unataka kutua na mabastola, nataka pesa yetu leo.
Ah, ndugu zangu bwana, tusameane, tumeingia mwezi mtukufu. Yalopita si ndwele, tuangalie ajayo. Sawa bwana Madini Mtufyungu. Kwa hiyo ndugu zangu, sio mbaya. Mlikuwa mnadai shilingi ngapi vile?
Nilikuwa nakudai 60,000.
Ah, namba yako sinapokea hela.
Ndio.
Wewe 60 mara mbili hiyo.
Ah, mlifanya kazi mara mbili.
Ukiongeza na riba inakuwa 100 na nusu.
Ah, ndugu zangu, mwezi mtukufu bwana uliba sio jambo jema. Tajia namba ya simu.
Nikutajie. Lete simu hiyo. Shika hii hapa.
Ndio hii Madini Mtufyungu.
Ndio.
Hapo kwisha.
Tusameane bwana, alopita yale.
Yaani ukitaka ukae hapa. Yaani inabidi uvumilie tu mambo kama haya.
Ah, mimi nitavumilia sasa, nitafanyaje ndugu yangu? Lazima nivumilie tu.
Yaani kuna changamoto sana. Yaani ukiachana na huyo, yaani huyo mzee naye, yaani mzee naye ndio kivuruge vile vile.
Babako.
Wewe kama mtu anafuatana na mtoto wake wote wanaenda kutongoza, wewe unawaelewa?
Ah, mimi ingawa babako sasa kumuona yukoje naye kwanza eh? Maana anakaa ni mzee sana kama wale mwana wa kwanza tu ule Mpemba kwa vile. Yeye umri wake utakuwaje?
Mzee katoka. Mzee katoka kidogo, lakini mzee umri umeenda. Ila sasa anapenda bado ujana. Ila umri umeenda, anapenda ujana sana mzee.
Maana anatongoza vibinti vidogo.
Ndio hivyo. Yeye angalie yoyote yule anayopita mbele yake. So wazee wenzie, so wadogo.
Ah, nye familia yenu mtihani ndugu zangu.
Yaani hata mwanangu mimi nina mtihani mkubwa sana. Yaani hapa kitu kikubwa cha msingi, vitu vya hapa uviachie hapa hapa.
Hilo limeisha ndugu yangu, wala halina shida, usijali tu. Kwa hiyo hapo sasa hivi kilichobakia tuangalie tu tunafanyaje leo. Kama kuna sehemu kuna mishe tukapige ndugu yangu tupate kuisha.
Sasa hapo nilipokuwa nakwambia, wewe kazi zangu mimi utaziweza? Maana kazi ipo. Lakini sijui kama utaiweza. Kuna kazi ya kulima.
Hiyo kazi mimi mtoto wa kiume bwana.
Kama unaweza basi sawa.
Una nini? Mbona uko hivi mwanangu? Nisha. Nyamaza. Nyamaza.
Mama naumia mimi. Visa kunifanyia hivi. Wala Mpemba mama sio kunifanyia hivi mama mimi. Mama mimi nimemkosea nini mama mimi?
Nyamaza mwanangu. Nisha. Nyamaza mwanangu. Nyamaza. Nisikusumbue hilo. Umenielewa?
Mama Mpemba nilimpenda mama. Mama nimempa kila kitu Mpemba alichokuwa anakitaka mama. Kwa nini mama leo mimi nakuja kufanyia hivi mama?
Nalijua hilo mwanangu.
Na mdogo wangu mama mama.
Kweli naona hilo afu ni mapenzi, umenielewa eh? Lakini nyamaza mwanangu, mimi mama yako nipo. Nitajua nifanye nini ili mradi mrudiane na yule bwana. Alafu isitoshe wewe na Vi ni mtu na ndugu yake, miko yenu mimoja. Kwa kweli kwa hilo mdogo wako amenikosea. Ila nitafanyaje? Wote watoto wangu. Nitachokifanya basi ndio hivyo, nitajua nifanyeje ili mradi nirudi kwa yule baba mkwe. Nyamaza mwanangu, usilie. Nyamaza.
Siwezi mama, siwezi mama, naumia.
Nyamaza, babako atatoka sasa hivi hapa. Babako atatoka sasa hivi hapa.
Mama.
Nyamaza basi. Nyamaza, futa machozi wewe. Wewe babako akija mimi na wote anatufukuza. Ah, nyamaza.
Lakini mama, kwa nini iwe mimi mama? Na isitoshe mimi nilimuuliza kama anatoka na Mpemba akaniambia hataki. Maana mama mimi ndo mjinga. Mimi ndo mjinga. Kuna watu washakuja kuniambia kwamba Vii anatoka na Mpemba. Ila sikumwamini. Sikuamini mimi. Nikadhani anataka tu kutugombanisha. Mama kumbe kweli.
Ni kweli, najua mapenzi mwanangu. Hata sisi watu wazima tumetokea huko huko.
Mpemba nampenda mama.
Sawa.
Nampenda mama na visu kunifanyia vile mama vile kutoka na Mpemba mama. Inaniuma. Mama vile ni mdogo wangu mama inaniuma.
Ndiye najua, ndio maana nikakwambia mwanangu nyamaza. Mimi si mama yako ushaniambia na nishajua. Nyamaza mwanangu, tutajua tufanyeje. Haya, nyanyuka basi tukale.
Nadhani mama hata hiyo hamu ya kula ninayo.
Twende basi, twende sasa ndani. Ukanywa hata juisi.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, nishana na penzi lake, kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe. Kashawambia wazazi wake, yendo kashapenda mwacha take asitake.
Ah, shogangu nawe unaadimika.
Nipo.
Za utoka
Nashukuru Mungu nimetoka tu hapo kuangalia miguu ya kuku na nikatoka dukani mwangu.
tena nawe na miguu ya kuku. Ndio maana unaswapa.
Ah, na sio tena kuhudumiwa tena huko nimebaki bwana hapo kuuza duka na kichuna.
Mambo yako hayo.
Vipi lakini? Mambo mengine kwa nini?
Safi. Haya hayaendi wala nini. Sasa jua kali ndugu yangu.
Ila kwanza kabla ya yote tumepata taarifa za skendo sasa hivi hapo mtaani.
Nani tena shoga yangu?
Sio dada bonge bonge siku kuja kutuchamba ngoja. Nasikia kazimia kisa Mpemba wiki nzima.
Usiniambie.
Kisa mdogo wake katembea na Mpemba. Wewe, mtaa mzima huko mambo lele lele.
Mame. Tulionekana wabaya sisi. Unakumbuka eh?
Uliona?
Tulisema tulifukuzwa kila sehemu, kila tunapoenda kuwasaidia.
Nilikwambia mstari huja kuonekana sisi ndio wema. Hapo wazazi wake kuelewa chochote yani.
Wazazi wake wamerudi.
Wamerudi.
Mama yangu aibu.
Nilikwambia shoga yangu.
Aibu mwaka watazika. Shogangu, ngoja basi nipigie hapo mbele.
Mwenda nikaangalia kwanza kidogo unga hapo dukani, nikaangalia na viguu yangu vya kuku ni ile.
Aya bwana.
Sasa unajua tena mchana.
Wewe naye uloka.
Mume wangu, kwanza natanguliza samahani. Najua hiki tunachokiongea kinaweza kikakukwaza, ila naomba unisamehe. Hivi huyu kijana Mpemba alichokitenda hichi ni cha haki
Katukosea sana.
eh?
Katukosea tena pakubwa.
Kweli anataka kumuoa dada mtu, anakuja anamchukua mdogo mtu anaishi naye ndani.
Halafu mimi napata mashaka. Huyu kweli ni Mpemba au Mpemba pori?
Bwana, kuna Mpemba pale. Hawa si ndio wapemba pembeni pembeni wa mtu Msimbazi? Kuna Mpemba pale unachokiona wewe?
Mpemba koko yule.
Familia ishasambaratika mume wangu.
Sasa tunafanya
Tuna la kufanya? Tutafanya nini? Takufanya sisi hatuna, tukae tuombe Mungu tujue jinsi gani ya hawa watoto kuwarudisha tena kwa familia moja. Kwa sababu unajua watoto wa kike kwa kuhifadhi vitu katika nafsi zao. Vinanisha unaweza kuwa kakao kapikwa chungu kimoja kikanoa.
alafu tangu lile tukio mimi sijamuona.
Sijui hata alivyokwenda. Simuelewi kabisa toka siku ile pale nilivyomfinya alivyokimbia ndio mpaka leo. Mume wangu asitumize kichwa. Yaani kama jibu lile la Kiswahili halina mwenyewe. Tuachane naye. Tudili na hao wanaotaka kuishi na sisi. Hey, mume wangu ndo nyau wewe. Hebu njoo hapa.
Fatuma ndo mke wake Zungwa Zumai, takaona pano pili wake Zungwa Zumai, amchanganyi vibao hakuna se Zungwa Zumai.
Mume wangu huyu ndio nyau rafiki yake na Mpemba.
Kumbe ndio huyu.
Ndio yeye huyo.
Naam mzee, kwanza salamu aleikum. Mama shikamoo.
Marahaba.
Maanake sasa napita pale mnanishutua nasema nyau yule njoo. Mara mnasema huyu rafiki yake Mpemba, mara hivi sasa nashituka nasema nini?
Sasa nachotaka nikwambie, mfikishie salamu zangu huyo rafiki yako Mpemba. Kitendo alichonifanyia sio kitendo cha kiungwana na wala sio kitendo cha kistaarabu kabisa, na siwezi kulivumilia hili. Inawezekanaje akawa anataka kula kuku na mayai yake?
Mpemba nilishamzuia tabia hizi. Mimi si nilishamwambia kama unataka kuku twende pale juu wa kukaanga wapo. Akitaka mayai yale kama ndiye anataka kusema mayai mengine tunachemsha yapo. Mpemba kweli ana shida ya kuku, kama anataka kuku wa kienyeji si tunaweza kwenda kununua pale kwa Mogadishu sio kwa Mbeya. Tabia hii anakuja nyumbani kwa watu anachukua kuku na mayai yake, maana yake nini? Maana yake kuku ndiye alikuwa anataka kulalia.
Sasa mwambie hiyo vita aliyoianzisha kwangu hatuiweza, na siku zote vita mimi ndo nakuwa mshindi, sio yeye. Sikufurahishwa kabisa na kitendo ambacho amekifanya. Yeye amekuja kwa ajili ya kumposa binti yangu, anazunguka anachukua na binti yangu tena mwingine. Hii iko sawa?
Ayai. Kumbe ndi maana yako hii mzee wangu. La. Hapa sasa ndio umenifafanulia. Mpemba we. Kumbe ndiye nisema kuku na mayai yake, kumbe nikadonyo na huko kaenda huko tena. Hivi huko tena amerudi tena. Mpemba tabia hii hawezi kuwa. Mzee wangu. Ndio.
Mwambie hivi, hiyo vita aliyoianzisha ni ngumu sana na sitampa nafasi ya kushinda. Sawa? Fikisha salamu zangu kwake, la sivyo nitamwozesha wote wawili.
Sawa mzee wangu, mimi nimeweza kukuelewa, lakini hii adhabu unayokwenda kumpa hii, maana kama vile unamfaidisha sasa. Ndio wawili wote. Lakini mimi mjumbe wa mimi niweze kuwaambia tu kwamba wazazi wangu, mimi nakwenda pale mputeni mpaka kwa Mpemba, nitakwenda kumfikishia taarifa hii. Kwa nini yale kuku na mayai ya kukaanga? Okay, anyway, nashukuru.
Na umwambie basi huyo ndio rafiki yake.
Sasa mbona anaonekana kama zezeta, kama Mpemba naye kama zezeta naona?
Watoto wa sasa hivi wanasema chafu yake. Labda faida ya wazazi.
Ni mtu wa dini, makuzi na mwanaye hataki, yupo makini. Mzee Zumai muumini, muda wote anawahi akauki msikitini. Ana mambo ya wanawake Zungwa Zumai, Bi Fatuma ndo mke wake.
Nyauyo nyawe nyawe. Karibu. Malale nikisakapuka hapa mtau. Chacha kani komalekani.
Kwa hiyo hapa maana yake umeshakula kuku na mayai, umetulia, umepoa. Au sio maana yake?
Sijala hata kuku mie wala mayai siya nipo toka siku na yaha zangu mie.
Sasa bwana, Mimi leo sina maneno mengi sana, nikisema sasa nianze kule tunapoanzaga tutazunguka hapa hakutakucha. Sasa leo ninaenda shortcut in the process of progress na mambo haya. Jambo la kwanza nimekutana na yule ya Warabu.
Toba elai. Haya.
Nimekutana naye.
Kutana naye wapi wewe?
Nitakwambia tu, nimekutana naye pale, amenipa hela kidogo, nimemwambia mimi na moja na mbili, amenipa shilingi 300 ile. Akasema oh, nimetoka nini clinic. Akasema nimetoka sokoni, kwa hiyo nikupe 300 hiyo utachukua hata vipi pale. Nikamwambia sawa. Sasa kaniambia bwana, mimi na moja na mbili na malalamiko. Nikasema nani huyu? Bwana, siku hizi wewe umuelewi yule mwanamke, umekuwa mtu wa kuchenga chenga, akipiga simu akikuita wewe mbio unaacha dala, akikwambia fanya hivi wewe unafanya hivi, kona kona zimekuwa nyingi. Sasa kaniambia bwana, mfikishie, nenda kaniulizie bwana, mimi nimekosea nini?
Yaani we hapa masiku tatu tushakuwa we sanduku la posta. Nisha Mpemba Mpemba we Nisha, ukizunguka habari za Nisha na Mpemba, habari za Nisha na Mpemba. He? Kwa hiyo wewe ushakuwa sanduku la posta wewe.
Sasa hilo moja. Mbili, sasa ndio kubwa zaidi. Hili la pili sasa ndio nikikupanga nalo hapa unaweza kufa hapa.
Mali mpya imeingia ndani. Chini, chini. Piga basi. Oh, toa kitu mwanangu. Wachukua viatu huko. Ndiyo. Dogo mbaya mpya kama hii. Unafungua fungua. Wewe. Piga busha kwa. Kwanza kichula chula.
Mbala mpya kinoma hii.
Luka kichula chula, wewe sikia. Kichula chula. Wewe luka kichula chula. Haraka kangazi sisi angalia mbele huko wewe. Rudi, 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 rudi. Rudi tena rudi. Rudi kichula chula huu. Pusha, piga pusha hapo. Pusha. Piga. Wewe pigaje? Piga 200. Muonyeshe unavyopiga picha hapo. Haraka haraka. Hii miguu wewe. Unaosha hii. Kwanza kana tujui ni nani? Muangalie. Hii miguu unanyoosha hii. Wewe anyanyuka. Nyanyuka.
Nyanyuka wewe, changamka. Wewe usikii.
Angalia huko. Sapa.
Mije mije mtu mbaya wewe.
Katika pita pita zangu si nimepitia kule mtaani kule.
Kule kule.
Ehe. Nikapita pale kwa babako mkwe pale. Nimewakuta wako wawili wamekaa nje pale wamesimama, nikasema labda wanasokoti nini stori zao. Nikasema nipite nyatu nyatu kimya kimya wasinione.
We.
Ala. Nikasikia yule pale ya rafiki yake yule kule. Nani yule mama yake, mama yako wewe.
Mama mkwe.
Mama yake mke wako sasa ndio nasema.
Ndio mama kwangu mie huyo.
Yeye anasema yule pale mche rafiki yake. Nimefika pale nasema shikamoo. Kabla hata sijasema hivyo, wanasema huyu hapo, wote wamechanganyikiwa, huyu kachanganyikiwa na rafiki yake vile vile chizi vile.
Toba elai.
Nasema nini mkwe? He. Kumbe bana, nasikia umekula kuku, umechukua na mayai, umekaanga, umekaanga.
Hakuna. Huyo baba mkwe anahusudana mie wote tu. Hata siwezi fanya jambo hilo hata mara moja.
Sasa nikasema mbona Mpemba tunaendaga mjini kule tunanunua kuku wa kienyeji, tunanunua kuku wa kisasa. Kwa nini anakuja kwenye nyumba yako anachukua kuku na mayai? Kumbe alikuwa maanishi vile. Anasema wewe ndio umemtilili. Sasa hivi sasa ndio unataka kwenda kumvunja na yule mdogo.